Yo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine yoyote. Ukiwa nami bin_Yusuf23, unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia TNC inapatikana pale kunako TikTok, lakini pia unaweza ukaipata pale kunako Instagram, kote zipo akaunti ya TNC TZ. So usiishie hapa tu kusubscribe, unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu pia mingine ya kijamii. Lakini ndani ya Trending Biz leo niko na mwanangu Juma Jux bwana, nataka nimuongelee. Kulikuwa kuna sakata lake ambalo lilikuwa likiendelea, ilikuwa kuna maneno mengi sana mpaka wakiangalia kwamba ex wake Vide baada ya kuwa na mtu wake wa sasa Rotimi amekuwa akipata watoto kadhaa hivi. Sasa ikaleta kama mchanganyiko kwa bwana Juma Jux kwamba huenda pengine akawa hana kizazi, kwa sababu imekuwa ikijulikana kwamba wasanii walio wengi huzaa tu, na pale akishakuwa na mpenzi basi ni msanii mwenzie yeye anazaa naye, au ni mtu popular basi anazaa naye. Imekuwa ni hivyo, imezoeleka kwa wasanii yani, kuzaa without wedding imekuwa kitu kwao ni kitu cha kawaida sana kwa upande wao, japokuwa tukirudi kwenye masuala ya dini ambayo mimi sipendagi kuyaongelea sana, imekuwa is not good kuzaa na kila mwanamke tu ili mradi tu umezaa, but is not cool. Sasa kwa upande wa Juma Jux ameweza kufanyiwa mahojiano na kuulizwa pia. Katika mahojiano yale ameweza kuulizwa kitu kama hicho kwamba vipi, hatujaweza kukuona until right now kupata watoto na nini, umeingia katika relationship nyingi. Akatolewa mifano hata mshikaji wake wa karibu Diamond Platnumz kwa until right now wana watoto karibia wanne. So unaweza ukaona kwa upande fulani, kwa upande wake yeye imekaaje. Sasa bwana Juma Jux aliweza kuongea na kusema kwamba yeye kwa upande wake yeye anathamini familia, na sio kuthamini familia tu, alikuwa plan zake ni kwamba mwanamke atakayeenda kumzalia mtoto mmoja basi ndo ataendelea kumzalia watoto wote. Kitu ambacho anakithamini kabisa, thamini katika familia ni kwamba familia ikiwa muunganiko wa pamoja, yani kwamba akiwa anamaanisha kwamba watoto hata kama ni saba lakini ni wa mama mmoja, inakuwa iko perfect sana, inakuwa iko nzuri sana, tofauti na ukawa na watoto karibia 20 alafu kila mtoto ana mama yake. Kwa upande wake yeye ndo ameona hivyo, so akasema kwamba Mwenyezi Mungu akimjalia akapata watoto 10, akapata watoto 7, ye kwake alhamdulillah atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho alichokuwa akikitafuta ni kwamba kuweza kufunga ndoa na mtu na ndiyo atakayeenda kumzalia watoto wake wote, ambaye mke wake kwa sasa Bi Priscilla. So hata kama anakwambia watakuja mapacha kwa mara tatu, yani mapacha watatu watatu kwa mara tatu wakawa 9, kwake ni safi. So acha nikusikilizishe kwanza umsikie mwenyewe bwana Juma Jux, then we will come back na kumalizia.
I don't want different baby mama. Yaani hicho ni kitu ambacho kila siku naomba Mwenyezi Mungu sana na naamini naweza, nataka hata kama watakuwa watoto wengi basi wawe na mama wao. I think it's easy ikiwa hivyo.
Dini inakuwa fursa lakini.
Yeah, I know, lakini mimi nasema I wish.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho mimi napenda. Unajua vichwa vyetu pia na mazingira yetu na kazi zetu, vitu watu wakiwa pia wengi, lakini unajua mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho mimi nakitamani kiwe hivyo. Na watoto wote ambao Mwenyezi Mungu atanijalia akitokea, basi it's a blessing. Mimi everything na mwenyewe Mwenyezi Mungu, mimi natenda, naumba, yeye anatuletea na kwa hiyo kinachotokea chochote kile kibaya nasema alhamdulillah, kikiwa kizuri alhamdulillah, ikiwa unanichukia sawa, ukiwa unanipenda nitakupenda pia.
Achia Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
That's it. I don't stress myself.
Pacha hivi ukipata pacha pia ni heri, sio?
Hata watatu nne, najua Mwenyezi Mungu, na kama kanipa basi anajua jinsi gani nitakuwa nao.
Wallahi khair.
Yeah.
Sababu wazazi wetu na manager time maisha wazazi wetu wanakuwa na ile pressure ukishafanya harusi basi inakuwa maliza maliza mapema bana.
Hiyo ni mipango ya Mungu, ikitokea imetokea, unajua huwezi kulazimisha vitu. Sometimes ukilazimisha sana vitu vinaweza vikawa viko sawa, so
Tutarajie anytime soon?
inshallah.
So kama ulivyomsikia Juma Jux anakuambia hata kama wakija pacha ye alhamdulillah atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alomletea ni Mwenyezi Mungu na yeye ndo anajua atawezaje kuweza kuishi na watoto hao. So lakini jambo la msingi Na la sekondari amesema kwamba he don't want many baby mamas, yani hataki wanawake waliomzalia wawe wengi, anahitaji mwanamke mmoja ambaye atakuwa ni wa kwake, ambaye atakayemzalia hata kama watoto wakiwa wengi, lakini watakuwa wote ni wa mama mmoja plus baba mmoja. Ndo kitu ambacho kwa upande wake yeye amekuwa amekiamini. So kwa upande fulani hivi kwa majibu anaweza akawa amejibu kwa watu wengi wale ambao waliokuwa wakijiuliza why kitu kama hivi, lakini pia kwenye kurasa za jamii kupitia huo ukurasa au kupitia hiyo, watu wengi wameweza kumpraise na wameweza kumsifia kutokana na msimamo wake, kwa sababu ni wasanii wachache sana wenye uwezo wa kuwa na msimamo kama huo wa kusema kwamba bwana, siwezi nikazaa na kila mtu popular, siwezi nikazaa na kila msanii aliyokuwa akafika mbali. Nitatafuta mmoja ambaye ataenda kuanzisha familia na mimi na nitaweza kuzaa naye. So kitu kama hicho unaweza ukaona Jux yeye maamuzi yake ameweza kutumia kwa design hiyo, ameamua kwamba mtu mmoja pekee ndo atakayeenda kuweza kuanzisha familia na yeye, na hata wakiwa watoto 10, 20, but awe ni mmoja. So ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.